Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawakaribisha siku ya leo katika somo letu zuri lenye kichwa kinachosema dhambi yenye matokeo mabaya hapa duniani. Dhambi yenye matokeo mabaya hapa duniani ndicho kichwa cha somo letu. Kabla tujaendelea, tumuombe Mungu atusaidie katika somo la leo. Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa mbinguni, somo letu liko mbele zako. Tunaomba ulibariki litakaposikika masikioni mwetu, lituongoze kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Baba, kwa kuwa neno lako ni upanga ukatao kuwili, naomba likatusawazishe katika mienendo yetu. Neno lako likakate kila dhambi na hamu ya dhambi maishani mwetu, ili tukawe wakamilifu mbele zako. Tumeomba tukitumaini kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Leo tuna somo lingine linalosema dhambi yenye matokeo mabaya hapa duniani. Fungu letu kiongozi ni katika kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 4. Maandiko yanasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Katika somo lililopita tuliangazia juu ya waasherati, lakini somo la leo litajikita zaidi juu ya wazinzi. Na kumbuka somo lile lililopita, fungu kiongozi lililotuongoza lilikuwa ni hili hili la Waebrania 13 mstari wa 4. Kwa hiyo kule tuliangazia juu ya waasherati, lakini leo somo litajikita juu ya wazinzi. Karibu mpendwa uweze kusikiliza maandiko yanatueleza nini, yanatuonya nini, maana maandiko ndiyo yanayoonya, yanayofundisha, yanayoadibisha, yanayorekebisha, yanayoongoza. Karibu pamoja nami mpendwa msikilizaji. Kabla tujaenda mbali, fungu letu kiongozi limetuelekeza kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa ni nini? Maana wapo wengine hata wajui ndoa ni nini. Ndoa ni muunganiko kati ya mwanamke na mwanamume. Hiyo ndiyo ndoa. Maana leo hii zimekuwepo ndoa za kubuni ambazo mwongozo na Biblia yetu haijatuelekeza. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 24. Maandiko yanasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Na hiyo ndiyo ndoa. Kwa hiyo ndoa ni muunganiko kati ya mwanamume na mwanamke kuwa mwili mmoja, na hiyo ndiyo ndoa. Sasa hiyo ndoa, maandiko yanasema iheshimiwe na watu wote, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Kwa hiyo ndoa ni muunganiko wa mwanamume na mwanamke. Somo lililopita tuliangazia juu ya waasherati, tukasema kwamba kijana haruhusiwi kutenda tendo la ndoa kabla ya ndoa. Kwa sasa leo tumekuja kuangazia sasa kijana, kwa sababu amekatazwa asishiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, kuna maagizo ambayo Biblia kama mwongozo wetu unaotuongoza imetuelekeza. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 na ule mstari wa 2, maandiko yanasema, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Na ndiyo maana Biblia imekataza kijana kushiriki tendo la ndoa bali anatakiwa awe na mke wake mwenyewe au awe na mme wake mwenyewe. Kwa hiyo leo tunakuja kuangazia sasa, tayari upo katika ndoa, ni dhambi gani yenye matokeo mabaya zaidi hapa duniani? Ni dhambi gani hiyo? Ukiangalia amri ya 7 ambayo inapatikana kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 14, maandiko yanasema usizini. Usizini. Kuzini ni kwa namna gani? Kuzini, tayari una ndoa kama maagizo yalivyoelekeza. Tayari mwanamke una mume wako mwenyewe au mwanamume ana mke wake mwenyewe. Sasa anakuwa haridhiki, yani haridhiki kukaa katika ndoa yake ya mme na mke. Sasa anatoka nje kwenda kuchepuka nje, na hiyo ndiyo inaitwa kuzini. Na maandiko yametuelekeza kusema waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Na unapotoka katika ndoa yako kwenda nje, umekuwa mzinzi, umekuwa mzinzi. Hebu tuangalie watu wa kale waliambiwaje juu ya hili. Kitabu cha Mambo ya Walawi, kitabu ni cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 10 hadi mstari wa 14. Maandiko yanasema, Mambo ya Walawi 20 mstari wa 10 hadi 14. Na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, naam yeye azinie na mke wa jirani yake, mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa. Kwa kipindi kile ilibidi wauawe kwa mawe kwa muda huo, lakini sasa hivi mtu azinie na mke wa jirani yake, au mtu azinie na mume wa jirani yake, mtu mume au mtu mke azinie, hakika atauawa siku ya mwisho. Yesu ajapo atakapokuwa akibagua watu kushoto na kulia, hawa wazinifu wazinzi watawekwa mkono wa kushoto wasipotubu na kugairi njia yao mbaya. Kwa hiyo kuzini ni dhambi na hatima yake ni uangamivu wa milele. Na mstari wa 11, na mtu mume atakayelala pamoja na mke wa baba yake amefunua utupu wa baba yake. Wote wawili hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Kipindi kile kama nilivyokuambia mwanzo, walitakiwa kuuawa hapo hapo, lakini sasa hivi utauawa katika jehanamu ya moto. 12, na mtu mume akilala na mkwewe mwanamke, wote wawili hakika watauawa, wamefanya yaliyo uchafuko, damu yao itakuwa juu yao. Na si kwamba haya ni stori, mpaka leo yapo. Yaani mtu analala na mkwewe, dhambi imekithiri wapendwa. Tunapaswa kutafakari sana njia zetu, tuangalie tusirudi Sodoma. Dhambi imekuwa dhambi. Hebu tuendelee katika mstari wa 13. Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, oh, dhambi ya namna gani! Wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. E ulimwengu wa leo, sikiliza hili. Tunaelekea wapi wapendwa? Yaani mwanamume mwenye jinsia moja na wewe unalala naye, dhambi ya Sodoma inakuja tena. Wapendwa, zitafakarini njia zenu, zitafakarini njia zenu. Tena haijawa kama historia. Leo hii imepitishwa rasmi katika baadhi ya nchi kwamba Ndoa ya mtu mume na mtu mke iwe halali, lakini mimi sitokubaliana nao hata siku moja, kwa maana ni haramu kwa upande wa maandiko na Mungu anakataa. Na kama ingekuwa hivyo, Adam alikuwa na haja gani ya kuongezewa Hawa? Ndoa iliitwe ndoa, lazima wepo mtu mke na wepo mtu mume. Hii dhambi ya Sodoma ya kulala mwanamume na mwanamume ni dhambi. Ulimwengu sikieni hili. Ninalisema kwa machungu kwa sababu limeenea hata kwetu Tanzania, halijawekwa rasmi, lakini lipo chini kwa chini na mashoga wapo tunawaona. Ninawatangazia ya kwamba ni dhambi mtu mume kulala na mtu mume. Ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi. Tena anasema maandiko yanasema hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Na niwahakikishie wapendwa, siku ile ya hukumu watu watalia wakisaga meno wakisema ningalijua. Lakini leo nakuletea tahadhari, achana na dhambi zako leo, achana na dhambi zako leo. Tumalizie mstari wa 14 wa kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20. Tena mtu mume akimwoa mke pamoja na mama yake ni uovu mkuu, watachomwa moto yeye na mume na hawa wanawake pia, ili kwamba usiwe uovu kati yenu. Kwani mnadhani hayapo? Dunia imetapakaa maovu. Usishangae, nikwambie mpendwa, laiti kama vyumba vingekuwa na uwezo wa kuongea, vingetoa siri chafu, hata ungeshangaa. Ingekuwa ule ukuta ungeweza kuongea, ungetoa siri chafu sana. Hii si kwamba ni historia, mpaka leo yapo. Mtu anaoa binti, lakini yule mama wa binti anapokuja kumtazama binti yake, basi dhambi imevuka mipaka. Yule mme wa binti anamchukua mkwe wake, analala naye. Utashangaa, lakini yapo, na yapo yanapotendeka, yupo malaika mwaminifu anayerekodi, na taarifa zote hizo zinapelekwa katika kitabu cha kumbukumbu huko mbinguni. Kwa nini rafiki yangu sijiepushe na hayo? Ipo siku inakuja, wadhambi wataangamizwa. Oh, mpendwa, kumbuka kichwa cha somo la leo kinasema dhambi yenye matokeo mabaya hapa duniani. Dhambi ya uzinzi ndiyo dhambi yenye matokeo mabaya kuliko hapa duniani. Dhambi ya uzinzi ni dhambi yenye matokeo mabaya hapa duniani. Wapendwa, kwa siku ya leo, kwa somo la leo, ningependa tuangazie kisa cha mtu mmoja. Kisa cha mtu mmoja aliyekuwa ni mfalme. Huku nyuma alikuwa mwaminifu sana, aitwaye jina lake Daudi. Alitenda mambo mengi ya kumpendeza Mungu, lakini katika ufalme wake ilifika mahali akavuka mipaka, naye ndiye tunaenda kuangazia kisa chake. Mpendwa, njoo pamoja nami katika kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 11. Ukitaka kupata kisa hiki kwa ufanisi, soma kitabu chako cha Biblia, Biblia Takatifu, kitabu cha Samueli wa pili, uanzie sura ya 11, soma mafungu yote. Sura ya 13, soma mafungu yote. Sura ya 14, soma mafungu yote. Sura ya 15, soma mafungu yote. Hapo utapata namna ambavyo dhambi ya uzinzi ilivyo na matokeo mabaya. Utakapopata muda wako binafsi, mpendwa, usiache kusoma mafungu hayo, maana yatakuonesha madhara Daudi aliyoyapata baada ya kutenda dhambi ya uzinzi. Njoo pamoja nami.
Samueli wa pili sura ya 11 nitaanzia mstari wa 2. Maandiko yanasema, ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana na kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe, akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye. Daudi akalala na mkewe Uria, yaani akazini naye, kwa sababu ya tamaa ya macho. Alimwona mwanamke ni mzuri, anavutia, tena anaoga, ana umbo zuri, akalala naye. Si amelala naye? Matokeo yake, hebu tuende katika fungu la 5. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa 5 anasema, yule mwanamke akachukua mimba, basi akapeleka na kumwambia Daudi akasema, ni mjamzito. Tatizo hilo. Dhambi ya uzinzi inapokuwa imefanyika, ikagundulika yule uliyezini naye ana mimba, ndipo dhambi inapobeba dhambi. Oh, ninaogopa dhambi ya uzinzi kwa sababu ina tabia ya kubeba dhambi ili kuficha dhambi. Daudi alipotambua ya kwamba mke wa Uria amepata mimba, akasema, oh, imetambulika, itaibika katika Israeli na Yerusalemu yote. Akaanza kutafuta namna ya kuficha dhambi. Utakapoendelea kusoma Biblia yako, ndipo Daudi akataka kuficha ile dhambi, akamuita mke wake yule mke wa Bathsheba. Nao maana wale wana wa Israeli wote, watu wa Israeli walikuwa wameenda kupigana vita, walikuwa wameenda kupigana vita huko Raba. Raba ndipo walipokuwa wanapigana vita huko kwa Waamoni, huko. Sasa Daudi akaona njia pekee ya kuficha dhambi yake ni kumuita Uria ili akalale na mke wake usiku, ili asubuhi ionekane ule ujauzito ni wa mume wake. Lakini Mungu ni mwaminifu. Siku akitaka kukuumbua rafiki yangu, utaumbuka tu, utaumbuka. Mtu mmoja alishawishiwa na mke wa mtu, wakakubaliana mahali watakapokutana, lakini yule mwanamume hakujua yule mwanamke kuwa anampeleka katika kitanda cha mume wake. Ndipo akampeleka mpaka nyumba ya mume wake. Alipompeleka katika nyumba ya mume wake, wakalala hapo, akawa anajifurahisha katika dhambi ya uzinzi. Ndipo yule mume, baba mwenye nyumba, akafika. Alipogonga mlango, mle ndani kulikuwa na kipipa ambacho walikuwa wanatupia uchafu humo, na baadaye unakusanywa ule uchafu unaenda kutupwa. Kumbe bahati mbaya kwenye ile pipa kuna nyoka. Sasa wakaona ama vipi, akiingia chini ya uvungu atatambulika. Ndipo yule mwanamume akaamua kujirusha kwenye lile pipa pasipo kujua kwamba kuna nyoka. Hapa jambo tunaloenda kuliangazia ni kuumbuliwa. Sasa yule mwanamke akatoka, akafungua mlango akijionyesha hali ya tabasamu, mme wangu karibu, mme wangu karibu. Kumbe anajua anachokificha. Sasa ile mme wake ameingia chumbani, anakuta kitanda kimechafuliwa, kimeharibiwa, kimetatuliwa, kijatandikwa vizuri. Ile anauliza kwamba kitanda vipi? Ndipo akasikia mayowe ndani ya pipa. Oh, mwanaume Mwenye kuendekeza dhambi ya uzinzi ameng'atwa na nyoka, anapiga mayowe kwenye pipa, siri ikafichuka. Yaliyoendelea yote ni matokeo mabaya ya dhambi ya uzinzi. Ndiyo maana nimewaambia wapendwa, leo tunaenda kuangazia dhambi yenye matokeo mabaya hapa duniani. Mtu mwingine aliweka appointment na mtu, wakakubaliana wakutane kwenye mikonge, yaani katani zile, huku amemwacha mke wake na watoto. Sasa wamekubali wakutanie kwenye mikonge. Sasa nikaugizagiza hivi, giza giza hivi. Sasa yule mwanamume amekaa pale kwenye mikonge. Kumbuka mikonge imechongoka, ina kama miba imechongoka. Sasa yule mwanamume anasubiri appointment itimie. Sasa kabla yule mwanamke hajafika, likawa limepita kundi la watu. Sasa yule mwanamume akaona nitaumbuka, nitaulizwa hapa nafanya nini. Kwa ghafla akainama pasipo kujali, ule mkonge ukaingia ndani ya jicho. Oh, kapiga mayowe pale. Oh, madhara ya dhambi ya uzinzi, dhambi yenye matokeo mabaya hapa duniani. Mpendwa, tuendelee. Daudi baada ya kuona taumbuka, akaandika wito wa kumuita Uria. Uria naye baada ya kuona wito wa mfalme hakucheza kosa, akaja kwa haraka kutia agizo la mfalme. Ndipo mfalme kwa siku ya kwanza akampa chakula, akampongeza. Halafu usiku ulipofika akamwambia Uria, nenda upumzike na mke wako. Lakini Mungu akamuongoza Uria. Uria akasema, nawezaje kwenda kufurahi na mke wangu na kulala pamoja na watoto wangu huku jeshi la Bwana lipo vitani? Siwezi. Akakataa, na badala ya kwenda nyumbani akalala pale nje pamoja na walinzi wa lile jumba la kifalme. Wale walinzi asubuhi yake wakampelekea taarifa Daudi ya kwamba Uria hajaondoka. Daudi akaanza kuona kwamba hii siri yangu itafichuka. Kwa siku ya pili akarudia tena, akampa chakula, akampa kileo, akamlevya, maana alijua kwamba baada ya kulewa atakuwa jitambui tambui, ataenda kwa mke wake na kuzini na kulala naye, halafu ile mimba ionekane ni ya kwake. Lakini Uria huku akiongozwa na Mungu akakataa, japo kwa na ulevi alikuwa amelevywa na nani na pombe, lakini hakuenda. Siku ya pili wakamwambia mfalme, Uria hakuenda. Daudi akazidi kuona kwamba fedheha yake itaumbuliwa. Kwa mara ya tatu tena akarudia, lakini Uria akafanya vivyo hivyo. Na baadaye, wapendwa, sikilizeni, unapotenda dhambi ya uzinzi mara zote dhambi hiyo itatafuta kutengeneza dhambi nyingine ili kuficha dhambi ya uzinzi, na ndiyo madhara makubwa. Ninaihubiri hii dhambi na ninaikemea hii dhambi kwa machungu makubwa, kwa sababu matokeo yake hapa duniani ni mabaya yasiyofaa. Daudi akijifariji labda kwa siku ya tatu anaweza kaenda, yule Uria hakwenda. Sasa alichokifanya, akampeleka Uria vitani, akatuma ujumbe kwa jemedali mkuu aliyekuwa akisimamia vita vile, ambaye alikuwa ni mkuu wa jeshi. Akapeleka ujumbe kwa yule mkuu wa jeshi. Sasa ule ujumbe ulikuwa unasemaje? Ule ujumbe alipelekewa Yoabu, na ndiye aliyekuwa mkuu, jemedali mkuu wa majeshi. Sasa akasema, huyu Uria mtakapokuwa mkipigana na hayo majeshi, mpelekeni eneo lenye vita vikali, halafu mtelekezeni muondoke. Jamani, dhambi ya uzinzi inaambatana na dhambi ya uongo.
Dhambi ya uzinzi inaambatana na dhambi ya mauaji. Dhambi ya uzinzi inapelekea dhambi nyingi kujiongeza hapo. Utanielewa kama hujanielewa mpendwa. Sasa Daudi anakusudia kuua, akimaanisha kwamba baada ya kumuua Uria, ile dhambi yake ya uzinzi itafichika, maana watu watajua kwamba ile mimba ni Uria aliyemwachia mkewe alivyokuwa anaenda vitani. Basi Yoabu, kwa sababu amri ya mfalme haipingwi, akafanya kama alivyoagiza. Na Uria walipokuwa wakipigana vita na yale majeshi ya maadui zao, Uria wakamtelekezea katika vita vikali, wakamtelekeza peke yake, wakaondoka. Na ndipo kwa huruma kali Uria akafa, wale majeshi wakamuua. Mpendwa, nenda nami katika sura ya 12 ya kitabu cha Wafalme wa Pili. Sura ya 12, Bwana akaona machukizo hayo. Niwaambie kitu wapendwa, unapoenda kufanya uzinzi, yamkini utaangaza kushoto, utaangaza kulia, utageuka nyuma, utageuka pande zote, utaona kwamba hakuna mtu yeyote anayekuona. Lakini kumbuka, yupo malaika mwaminifu ambaye anatazama kila unachokitenda na taarifa zako zote zinafika mbinguni katika kitabu cha kumbukumbu. Na kumbuka, Mungu hata kile unachokiwaza hata anakiona. Na ukisoma kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 14, maandiko yanaelekeza kwamba hata mawazo yako yataingia hukumuni. Na ndiyo maana tunaaswa na Mama Ellen G. White kwenye vitabu vyake vingi, usitumie muda wako kuwaza yasiyofaa. Tumia muda wako kuwaza namna gani uendeleze maisha yako, ukuze mtaji wako, namna gani uhudumie familia yako, namna gani ujikwamue kiuchumi, namna gani umtumikie Mungu. Hayo ndiyo yawe mawazo yako. Lakini utakapoachana na mawazo hayo, ndiyo hayo utaanza kuwaza kutenda ubatili na dhambi za uzinzi. Na Daudi, kumbuka, mpaka anakutwa na mkasa huu, alikuwa idle, alikuwa hana kazi, ameachia majeshi, ameenda, yeye amelala kitandani, yeye ni mfalme. Mpaka anakutana na dhambi hii, alikuwa hana kazi. Hebu tuendelee. Bwana alipoona machukizo hayo, akamtuma mtumishi wake Nathan. Nitasoma katika Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa pili. Nitaanzia mstari wa pili, anasema, nianzie mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja. Mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwana kondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja alipomfikiria yule tajiri, naye akaacha kutwaa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria, bali alimnyang'anya yule maskini mwana kondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Ndipo hasira za Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule. Akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa. He. Na ndipo lile fungu katika Mathayo 7 mstari wa kwanza, msihukumu msije mkahukumiwa. Daudi anahukumu pasipo kujua kwamba mfano unaotolewa unamhusu yeye mwenyewe. Namna alivyochukua mke wa Uria akazini naye na akaadhimu kumuua. Ndipo Nathani akamjibu katika mstari wa 15, naye Nathani Hapana, ni Samueli wa pili 12 ule mstari wa 6 anasema, naye atamrudishia yule mwana kondoo mara nne, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Huyu ni Daudi anamwambia Nathani. Lakini mstari wa 7 anasema, basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na Yuda. Na kama hayo yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Muhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mkewe awe mke wako, nawe umemua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako. Nisikilize neno hili wapendwa. Upanga, basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtwaa mkewe Uria Muhiti kwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Aibu ya namna gani! Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Nami ninakutangazia mpendwa, uzinie hilo jambo unalitenda katika vyumba vya siri, lakini litakuwa hadharani mbele ya dunia nzima siku ya mwisho. Litakuwa hadharani likionekana. Wewe unadhani umelificha, lakini ninakutangazia ya kwamba litakuwa hadharani mpendwa. Lakini nimependa jambo moja Daudi alilolifanya, na ndilo ninalo kuagiza na ninalo kushauri leo mpendwa. Hebu soma nami katika ule mstari wa 12 wa kitabu cha Samueli wa pili sura ya 12. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 13, maandiko yanasema, Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani mwake. Na ndivyo ilivyo mpendwa. Wakati mwingine unajifariji kwamba wanadamu wote tumepungukiwa na utukufu na kutenda dhambi. Lakini kumbuka, matokeo ya dhambi ya uzinzi hayafutiki, kama ilivyokuwa kwa Daudi. Daudi alitubu na dhambi yake ikasamehewa, lakini matokeo ya dhambi ya uzinzi ipo. Ninakutangazia. Kama nilivyokueleza, utakapokuwa ukisoma mwenyewe Samueli wa pili sura ya 11, sura ya 12, sura ya 13, 14 na 15, utaona baada ya dhambi ya Daudi matokeo mabaya yaliyomkuta ni ya kutisha. Na ndiyo maana kitabu cha Zaburi ni Daudi aliyekiandika. Unaona, alijawa na machungu sana, wakati mwingine akilia, wakati mwingi akizingirwa na maadui, wakati mwingine akiwindwa, wakati mwingine akabaki ni mtu wa majonzi. Ni baada ya dhambi ya uzinzi. Mpendwa, ninakushauri, kati ya dhambi zenye matokeo mabaya duniani ni dhambi ya uzinzi. Ni dhambi ya uzinzi. Usijifariji, dhambi utasamehewa ndiyo, lakini matokeo yake lazima utayapata. Kwa mfano, ukiangalia sura ya 13 Watoto wa Daudi wanaanza kuzini wao kwa wao. Amnoni anazini na Tamari. Amnoni akazini na Tamari. Hayo ni matokeo ya kwanza. Matokeo ya pili, Tamari alikuwa na kaka yake aliyekuwa anaitwa Absalom. Absalom baada ya kutambua kwamba Amnoni amezini na amefanya uasherati pamoja na mdogo wake, akaadhimu kumuua Amnoni. Kwa hiyo Absalom akamuua Amnoni. Bado stori inaenda. Baada ya pale akakimbilia mbali na nchi yake Absalom. Na Absalom alipotoka kule akaja kawa kinyume cha Daudi. Yaani mtoto anataka kumpindua baba yake. Matokeo ya dhambi. Lakini bado Daudi baada ya pale, baada ya mke wa Uria kuzaa yule mtoto aliyezini aliyemzaa kwa dhambi ya uzinzi, Daudi akafunga siku 7 mtoto baada ya kuugua, anaomba mbele za Mungu, Mungu amsaidie mtoto aweze kupona, lakini hakupona. Na haya yote yanatokea kwa sababu ni matokeo ya dhambi aliyoitenda ya uzinzi. Si kwamba hajasamehewa dhambi, amesamehewa tayari, lakini matokeo ya dhambi lazima yaonekane. Unaweza ukasema hauelewi kwamba hayo yalimtokea Daudi. Ngoja nikupe matokeo ya dhambi yaliyopo, matokeo ya dhambi ya uzinzi. Ndoa nyingi zimevunjika baada ya mwanamke kumkuta mme wake anazini na mke mwingine, au mume kumkuta mke wake anazini na mke mwingine. Wanaacha ndoa inasambaratika. Watoto wengine wanakuwa mayatima, hawana pa kulala, hawana pa kuishi, wanalandalanda mitaani. Matokeo ya dhambi ya uzinzi. Huruma zimeondoka baada mwingine anapomkuta mke wake anazini na mme mwingine, anaadhimu kuchukua upanga na mchinjilia mbali. Matokeo ya dhambi ya uzinzi. Huzuni na huruma nyingi na nijawa ninapokemea dhambi hii, na sijajua kwa nini haikemewi sana. Ingekuwa kila hubiri dhambi hii inakemewa, kwa sababu ndiyo yenye matokeo mabaya na imeipelekea dunia kuwa mbaya kwa kipindi hiki. Msikilizaji, uheri wewe usiyechukizwa na maneno haya nikwambiayo, maana yanakuhatarisha na kukuepusha na mabaya. Matokeo ya dhambi ya uzinzi ni mengi. Matokeo ya dhambi ya uzinzi ni mengi. Hebu tafakari, kwa mme wako unakosa nini mpaka unaenda kwa kuzini na mme mwingine? Kwa nini hauridhiki? Mungu amekupatia mume wako awe mwili mmoja nawe, mbona unatoka nje ya ndoa yako? Awe baba wewe, kwa nini hauridhiki na ndoa yako? Unaona mke wako hakutoshi, unaenda kuzini na vimada wengine. Dhambi ya uzinzi imetafuna dunia na watu wamejikuta katika hali mbaya ya maisha, si kwa sababu ya kukosa maarifa, lakini kwa sababu ya laana. Kwa sababu unapozini na mke wa mtu, mume wako atanung'unika moyoni. Utakapozini na mme wa mtu, mke wake atanung'unika, na yale manung'uniko na maumivu yatapaa mpaka yatamfikia Mungu, na matokeo mabaya ndiyo maana yanatukuta. Ushauri wangu leo, iache dhambi ya uzinzi, ridhika na ndoa yako, mkabidhi maisha yako Mungu, naye atakusaidia. Mungu ameahidi kutusaidia kwa kila hali na kwa kila namna. Utakapomkabidhi Yesu atawale maisha yako, atakusaidia kukushindia, nawe utakuwa mshindi, utakuwa mwaminifu katika ndoa yako, na mpaka Yesu arudipo mara ya pili atatukuta tupo salama. Lakini nikutie moyo rafiki yangu, hata kama umejikuta umeanguka sana katika dhambi, Mungu ameahidi kusamehe dhambi.
Kwa hiyo hata kama umeanguka, mrejee Yesu, mwambie nimekosa mbele zako. Naomba wewe uliye kuhani unayetuombea kwa Baba usiku na mchana, ni unisaidie kunipa nguvu niweze kutulia na ndoa yangu. Na kama wewe mwanandoa unasema nipo tayari kusimama katika ndoa yangu na kumtukuza Mungu, ebu karibu pamoja nami. Lakini dhambi zako utakapotubu zimesamehewa kabisa, lakini muombe Mungu usirudie kutenda dhambi kusudi, maana utakapotenda dhambi kusudi itafika mahali utazoelea kuitenda ile dhambi kana kwamba si dhambi, maana utakuwa umekwisha kumkufuru Roho Mtakatifu, na bahati mbaya dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu haisamehewi. Mpendwa, njoo pamoja nami tuombe nguvu ya Mungu atusaidie kusimama imara, atusaidie kusimama kwa uaminifu katika ndoa zetu. Tuombe ili Mungu atusaidie. Tufumbe macho tuombe. E Mungu wa mbinguni, uliyeziumba mbingu na nchi, tunakuja mbele zako tukiwa wadhaifu, tunaomba utusaidie, tusamehe maovu na dhambi zetu, tusaidie kusimama katika ahadi zako, tusaidie kuyafuata maagizo yako, ili Baba tukawa waaminifu mbele zako, ili ujapo mara ya pili tukapate nafasi ya kuurithi uzima milele. Tumeona Daudi namna ambavyo alizini na mke wa Uria na matokeo mabaya aliyokuja kutokea baada yake, japokuwa alikuwa ameshasamehewa dhambi. Baba, tusaidie tuepukane na dhambi ya uzinzi ili tuwe salama katika maisha yetu. Asante Mungu kwa kuwa unatupenda. Asante Baba kwa sababu unatujali. Utatusaidia kusimama imara na kuzishinda dhambi za ulimwengu huu. Asante kwa sababu umeahidi, na asante kwa sababu utatenda, na wewe si muongo. Yeyote atakayekuja kwako usimtupe kamwe, bali mshike kwa mkono wako wa nguvu na muwezeshe kuenenda katika njia iliyo nyembamba, ili hatimaye akaurithi uzima milele. Tumeomba tukitumaini kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Ubarikiwe wewe unayesikiliza, na ubarikiwe unayekusudia kusambaza mahubiri haya ili ulimwengu mzima upate kuokolewa na dhambi yenye matokeo mabaya zaidi duniani. Tumeomba tukitumaini kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Tubarikiwe sote na Bwana.